Migogoro ya kawaida ambayo tunaweza kusema sasa imekuwa ni mazungumzo ya binadamu wote ulimwenguni ni mgogoro wa Gaza, ambapo kuna vita au mapigano yanaendelea kati ya majeshi ya Israel na Hamas. Sasa huu ni mgogoro kusema kweli huwezi kuzuia watu wasizungumze, kwa sababu ndio jambo ambalo lililoko sasa hivi duniani. Eneo la Gaza ambalo kutoka juu mpaka chini, yani urefu wake ni kilomita 41, na katika kila sehemu kuna upana tofauti kutoka juu mpaka chini. Yaani kiasi unaendesha gari yako kwa kawaida kutoka kaskazini mpaka kusini unatumia nusu saa au dakika 30. Sio mahala mbali, wewe fikiri namna hiyo. Na ni kwamba eneo hilo ambalo lenye hali hiyo, ambalo lina makambi manane, na ni eneo ambalo kwa maana hiyo lina msongamano mkubwa wa binadamu kuliko sehemu yoyote ile duniani. Eneo hilo ambalo ndugu zangu ni dogo kuliko, nimesema ni kilomita 41 ambazo kuna baadhi ya maeneo kuna upana wa kilomita 6 na maeneo mapana zaidi ni kilomita 12. Tutapata picha hii. Eneo hili tayari limedondosha mabomu zaidi ya 29,000, mabomu yenye uzito hadi kilo 1000, yani tani moja yamedondoshwa hapo, ambapo yamesawazisha kabisa majengo zaidi ya 40,000 na maeneo ya taasisi 40,000 na kusambaratisha ovyo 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 ovyo, kuvunja vunja majumba 220,000, huku mashambulio hayo yakichukua roho za watu 21,000 na kujeruhi 55,000 katika maeneo hayo. Naam, katika mabomu hayo zaidi ya nusu ya mabomu hayo ni yale mabomu ambayo sio muwajaha au yanaitwa ni kanabil ghabiya au kombola ghabiya, mabomu ambayo yasiyo na ueleo, yani yasiyoelekezwa kwenye uelekeo maalum. Mabomu yasiyo na uelekezo maalum, ingawa Israeli wana taarifa zingine, lakini ndio hivyo tena, migongano kwenye vita, taarifa huku na taarifa huku zinatofautiana kulingana na mielekeo. Baadhi ya watu wa muhalilini, wachambuzi wanasema yanatupwa mabomu haya yasiyo na mwelekeo kwa makusudi, sababu sheria ya kimataifa inazuia matumizi ya mabomu haya kwenye maeneo fulani fulani, kwa sababu yanasababisha maangamizi makubwa. Yani ikiwa tunataka kupiga hadafu sehemu fulani, point fulani, basi bomu linaelekezwa pale ili kuepusha hasara kubwa. Lakini ukitumia bomu ambalo halielekezwi sana, halina mwelekeo maalum, basi hasara ni kubwa na wanaweza wakaafa wakajeruhiwa watu ambao ni raia na wasiokuwa wamelengwa, na kuleta hasara kubwa zaidi na uharibifu mkubwa zaidi wa miundombinu na kadhalika. Ilikadiriwa na serikali ya Tel Aviv kwamba gharama za vita hivi zilikuwa kwa sababu ilipanga awali kwamba ilielezwa awali kwamba vita hivi vitagharimu dola za Kimarekani bilioni 50, takriban shilingi za Kitanzania trilioni 128 hivi. Ni gharama za vita kwa ujumla. Ni gharama kubwa kusema kweli, gharama ambazo zilihusisha vitu vingi sana, Lakini unajua mpaka sasa zaidi ya watu milioni 2 wamehama huko Palestine, na upande wa Israel kuna watu walihama kutoka yale maeneo ambayo yaliyovamiwa kwenye ile siku ya tarehe 7 mwezi wa 10 kwenye kile kilichoitwa Tufanul Aqsa, ambapo raia Hamas walitoka kuvamia eneo la Israel, maeneo mbalimbali, hata inasemekana hata raia na kadhalika wakachukuliwa, wengine wakauawa na kadhalika. Kuanzia muda ule wakahama Waisraeli wengi. Kwa hiyo kuanzia pale mimi nazungumza kiujumla tu, kuna watu wamehama, watu wamevunja kazi, viwanda vingi vimeharibika, mashamba yamevurugwa, miundombinu imeharibika na kadhalika. Na kwa upande wa Palestina ndio hivyo, njaa mwanzo mwisho. Lakini upande wa Israel kumekuwa na hofu. Hofu ni tatizo kubwa, hofu linaingiza hasara kwenye nchi na hata ikiendelea itayumbisha kabisa uchumi wa nchi kwa kiwango, ukiachia mbali gharama hizi zikiendelea kutumika, inaelezwa kwa gharama hizo zinaweza zikaongezeka mwaka huu. Sasa yote hayo yanafanya jambo hili kuonekana linaendelea. Kilimo kimekwama, utalii umekwama, biashara ya mahoteli imekwama, na biashara nyingine kama hata za bandari na usafirishaji na uingizaji wa vitu nao unaendelea unaelekea kukwama kutokana na tahdidati, yani na tahadhari mbalimbali zinazotolewa na maonyo mbalimbali na matamko mbalimbali ya majeshi mbalimbali na vikosi mbalimbali kwenye eneo hilo. Mpaka sasa inaelezwa zaidi ya mashule au taasisi za kielimu 278 zimevurugwa kabisa, na hospitali, zahanati na vituo vya afya zaidi ya 67 vimevurugwa. Ni wazi katika eneo hilo fupi, yani katika eneo hilo fupi na dogo kama nilivyokuonyesha. Kwa mfano nikupe picha ya msongamano wa binadamu katika eneo hilo, nikupeleke kwenye eneo ambalo au kambi moja katika zile kambi nane. Hii kambi inaitwa Jabalia. Kwenye kambi hii ambayo upana wake ni kilomita 1.4 ya mraba, yani ni kama vile eneo la Kariakoo, kwa maana ya kwamba kutoka barabara ya Msimbazi mpaka Lumumba labda hivi na Faya mpaka hapa barabara hii ya Nyerere Road, kaeneo haka kaeneo haka kutoka roundabout huku mpaka Mnazi Mmoja hivi, roundabout ya zamani mpaka Mnazi Mmoja, yani kaeneo kama haka huwa kanaishi watu 116,000. Ni sehemu hiyo tu ndio kunapatikana, na kama inavyofahamika barabara ya soko la Jabalia ilikumbwa na mashambulizi, Barabara hii ina msongamano mkubwa sana, karibu kuliko eneo lolote hapa duniani. Barabara hii ilikumbwa na mashambulizi siku ile ya awali, mashambulizi yalipoanza ambayo ni tarehe 9 mwezi wa 10 saa 4 kasorobo siku hiyo ambapo ndege zilianza kutembea, ndege za jeshi la Israel zilianza kutembea kwenye anga la Palestine. Lakini baada ya hapo saa 4:30 mashambulizi yakaanza maeneo yale. Ndugu wapendwa, mimi niseme hili ndio jambo ambalo limetukuta duniani kwa sasa. Kila mmoja kusema kweli, hata ukiziba masikio bado utalisikia, hata ukiziba mkono utajikuta unasema angalau kuomba Mungu, kutoa pole, kulaumu huku na huku, kujadili, kuuliza, kudadisi na kadhalika, kwa sababu mambo yanatokea kweli, mabomu yanashuka kweli, nyumba zinaporomoka kweli, watu wanakufa kweli, kwenye kama walivyoanza kufa kule Israeli. Sasa hapa mitazamo ya watu imegawanyika dunia nzima. Kuna watu binafsi, mashirika, taasisi mbalimbali, nchi, taasisi za kimataifa nazo zimetofautiana kuhusu kwani yani kosa la nani. Kuna wanaosema kosa la wale wale wa Hamas waliokwenda kushambulia siku ile, mbona palikuwa pana utulivu, wakaondoka wenyewe, wakaenda wakafanya mashambulizi, wanamjeruhi adui, wanamchokoza, huku wakijua ana nguvu kubwa, ana jeshi kubwa, ana utaalamu mkubwa, huku wakijua hawezi kunyamaza, atalishughulikia swala hili. Wanasema tu kwamba hii hawa wamesababisha wao wenyewe. Ni msimamo wa Israeli na baadhi ya nchi, hasa nchi za magharibi na taasisi mbalimbali zinasema hivi, na ndio sababu ya darba anifa, yani kipigo kikubwa hiki na mabomu haya na nini, kwa sababu wamewachokoza. Na kuna watu kule wanaonekana wanalia, watoto wametekwa, watu waliouawa, vitu kama hivi, na picha kama hizi zikawa zinaenea, na kwa hiyo hii ikazua hasira kubwa sana baina ya Waisraeli. Lakini wengine wanasema aliyomchokoza, yani Hamas alikwenda kumchokoza adui yake ambaye yeye anamchokoza siku zote, na kwa hiyo ni kwamba hakuna budi akimchokoza anaonewa, asipomchokoza anaendelea kuonewa. Wao wana mtazamo huu. Kwa hiyo yule ukisema amekosea sio sawa, ukisema amefanya sawa sio sawa sawa. Haya ni mambo tu yanaendelea hivi, maana ni vurugu ambazo chanzo chake ni nyuma sana. Usilaumu hapa karibu. Nimesema kwamba eneo lote la Gaza kutoka juu mpaka chini kilomita 41, likiwa na upana wa baadhi ya maeneo kilomita 6 au 12, likiwa na jumla ya square mita, eneo lote hilo ambalo lina vurugu vurugu hizo na mabomu kibao kibao hivyo, la kilomita za mraba 365. Ndugu yangu, mpaka tunapozungumza kuna mitaa imesawazishwa kabisa kama vile haikuwepo. Mitaa imesawazishwa na kuna familia kusema kweli, baba, mama, mtoto, nini na nini, familia imekwisha kabisa, hakuna kilichobaki. Kwa hiyo hayo yapo, lakini kwenye upande wa Israeli nako hasira ni kubwa, kwa sababu kusema kweli wapo watu ambao waliathirika hivyo, sababu baadhi ya watu pia walivamiwa, inavyosemekana familia zilivamiwa na Hamas na kitu kama hicho. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo dunia inapaswa kuyatazama kwa mtazamo mwingine tena, sio kwa mtazamo huu wa kuvuta tu, kuvutia huku au kuvutia huku, lakini ifike sasa mahala mimi ninavyofikiri watu wakae katikati kuangalia haya mambo, sio kwa hapa tu, kuanzia huko nyuma kabisa na kuweka sawa, kwa sababu vinginevyo mambo haya yataendelea miaka na miaka. Kusema kweli, wanaokufa imma wakiwa Waisraeli ni binadamu ambao uhai wao unatakiwa kuchungwa, au wakiwa Palestina ni binadamu pia ambao Maisha yao yanapaswa kuchungwa. Zaidi ya hapo, kuna watoto ambao hawahusiki kabisa na wanawake na vikongwe na wagonjwa na wazee na nini, na ambao wengine mpaka watoto walio matumboni hawahusiki katika maamuzi yoyote ya kwangu kuhusu kupendelea huyu au ya kwako kuhusu kupendelea yule mwingine, hawahusiki kabisa. Yaani kuna wakati binadamu tunapaswa kukaa na kuendelea kuvumiliana. Hili ni la Falastini ambalo pia limetukuta mwaka huu. Arif Othman Nkussa sana na hadha Ibn Mriva 2024 ndio hiyo, na mambo yanaendelea kwenda mbele. Wa shukrani.